Kwamba kampuni ya Afrika Kusini inayoitwa Uniint Global imethibitishwa kuhusika na mchakato wa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Ingawa jina la Uniint halijatajwa rasmi hadharani, uchunguzi wa ndani umebaini kuwa kampuni hiyo imesajili jina jipya la kibiashara ambalo linaitwa Lion Little Printers ambalo ndilo linalotumika rasmi katika mkataba wa uchapishaji wa vifaa vya uchaguzi wa mwaka huu nchini Tanzania. Lion ni kampuni ndogo isiyojulikana sana, lakini inamilikiwa kikamilifu na Uniint. Ili kupata uhalali wa zabuni hiyo, ilitambulishwa kama mtoa huduma mpya, lakini vielelezo vya kisheria vinaonyesha kuwa ilisajiliwa siku chache tu kabla ya kutangazwa kwa zabuni, jambo linaloibua hofu kuhusu uhalali na uadilifu wa mchakato mzima. Sasa katika mazingira ya kawaida, shughuli kubwa na nyeti kama uchapishaji wa karatasi za kura hufanywa na taasisi zenye hadhi, zenye CV inayojitosheleza kutokana na rekodi ya huko nyuma. Sasa inaweza kuleta taswira mbaya. Taarifa inaendelea kueleza kwamba uchunguzi huo umebaini kuwa jina la mfanyabiashara kutoka Zimbabwe WICKNELL Chivayo limehusishwa moja kwa moja na sakata la uchapishaji wa karatasi za kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Taarifa inaeleza kwamba Chivayo amekuwa na rekodi ya muda mrefu ya kuhusika katika zabuni za mashaka barani Afrika, hususan kwenye chaguzi. Imeripotiwa kwamba tangu Januari 2025 amefanya takriban safari nne nchini Tanzania akikutana na maafisa waandamizi katika ofisi za umma na hoteli za kifahari jijini Dar na Dodoma. Safari hizo zimeambatana na ongezeko la mahusiano kati ya Uniint na mamlaka za Tanzania, na taarifa zinadai kwamba Chivayo ndiye aliyeratibu mchakato wa usajili wa Lion Little Printers kama mbadala wa Renform. Hii. Sasa taarifa yenyewe ni